Ya kwa majina mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Leo tumeona Raila amefika Kisii kwa hii kampeni yake ya consultation meeting. Raila amefika Kisii, lakini cha kushangaza Raila Amolo Odinga amekaribishwa na wale ambao walichaguliwa na ODM, watu watatu peke yake, wakiongozwa na Simba Arati, Obadia Obaronko na Irene Mayaka, na wale ambao walichaguliwa na chama cha ODM kutoka kwa Kisii County, yani hawakuenda kwa hiyo meeting ya Raila Amolo Odinga, hawakuenda kwa hiyo consultation meeting ya Raila Amolo Odinga, wale ambao walichaguliwa na chama cha ODM. Sasa swali ni kwa nini wale ambao walichaguliwa na chama cha ODM Kisii County hawakuenda kwa meeting ya Raila Amolo Odinga, consultation meeting? My friend wa Kenya, siasa inapangwa. Siasa ikuji hivi hivi, siasa inapangwa. Na vile Wakisii walisasema wanataka kusupport mtu wao, yaani wanataka kusupport kiongozi kutoka kwao. Vile vile kila mtu anajua hapa Kenya Matiang'i alishatajwa. Matiang'i sahii anaenda viral kwa kila mtandao. Sasa Wakisii pia wamesema this time round lazima wakuwe na presidential candidate. Sasa baba anatembea kwa stronghold zake zote. Uliona alikuwa Mombasa, akatoka Mombasa alienda Mandera. Mandera alikuwa jana, leo ameenda Kisii. Lakini kwenda Kisii, my friend, imekuwa noma. Amekuwa na MPs wangapi? Wawili peke yake. Na Irene Mayaka ni nominated MP. Sasa elected MP alikuwa moja peke yake kwa hiyo meeting ya baba, wale ambao walimkaribisha. No, elected MP ni moja na Simba Arati. Na wale wote walichaguliwa na chama cha ODM 2022 general election hawakufika kwa meeting ya baba, hawakufika kwa mkutano ya baba. Swali ni nini inaendelea Kisii? Kitambo baba kama anaweza ita meeting, anaenda mahali watu walikuwa wanaenda wengi sana, elected leaders walikuwa wanaenda, lakini saa hii, my friend, some people are boycotting baba's meeting. Nini inaendelea? Baba anaisha nguvu, my friend. Kabila wengi wamechoka, kabila wengi wamechoka. Baba anachukua direction mbaya na hezi ambiwa. Ukiongea wale MPs wa ODM wako na wewe, wanakutusi, wanataka watume goons nini nini. ODM sisi tunapenda ODM na sisi tumepigania ODM. Bila vijana wa kurusha mawe, bila vijana wa kuregesha tear gas, bila vijana wa kung'oa reli, ODM haiwezi julikana. ODM haingekuwa na nguvu vile iko nayo sahii. Hiyo nguvu ODM ilipata kwa vijana, na hawa vijana ndio wanadhulumiwa. Watu wanajoin serikali wanakula peke yao, wakisha join serikali wanakula peke yao. MPs wa ODM ni wachoyo kabisa. Hiyo ndio maana saa hii ODM inaisha nguvu, na hiyo si kitu cha kumwambia mtu, hiyo ni ya kuona na macho. Sasa leo imeonyesha tu baba, Kisii hakuna, Kisii hakuna, hakuna watu wa ODM Kisii. Na Kisii watatengeneza chama yao, na wakishatengeneza chama yao Hiyo ndio wataenda nayo kwa general election ya 2027. Sasa mimi naambia watu wa ODM sasa, sana sana MPs ya Wajaluo, Luo MPs wa ODM, nyinyi ndio mko na shida kabisa. Na mi bado nitawaambia ukweli, mi siwezi wadanganya na siwezi waogopa. Mi nitawaambia kila siku, MPs from Luo Nyanza wa ODM, MPs from Luo Nyanza wa ODM, nyinyi ndio mnaangusha chama, ni nyinyi, sio mtu mwingine. Ni nyinyi ndio mnaangusha chama. Kumbuka general election 2022, Junet Mohamed na Ali Hassan Joho walikula pesa ya agents. Agent ako hapo ni ati agent ya baba. Ako hapo anakaa njaa, wengine wanakula pesa. Alafu MPs wa Nyanza wa ODM mnakwanga na kiburi, mnakwanga na pride mingi sana, na hiyo haiwezi saidia. Usitudharau sisi, sisi wa kurusha mawe, sisi ndio tunaregesha tear gas. Mkitudharau si pia tutakuwa tu hapo, tutakuwa MPs, tutakuwa senators. Sasa kama mnatudharau, sisi ndio next hapo penye huko, sisi ndio next penye huko. Sasa MPs wa ODM kutoka Luo Nyanza, nyinyi ndio mnaangusha baba. Hiyo tunasema bila uoga, tunawaambia, mimi nawaambia, nyinyi ndio mnaangusha baba. Hamtaki kulisha vijana. MPs wa ODM hamtaki kulisha vijana. Fanyeni vile babu anafanya. Babu analisha vijana vizuri, lakini nyinyi kutoka ushago, nyinyi hakuna kitu mnajua. Juzi saa hii mna support Ruto. Ruto anawasaidia na nini? Ama Ruto anaendelea kunyanyasa Wakenya. Sasa MPs kutoka kwa ODM ikifika 2027 tunawapeleka nyumbani na huyo Ruto wenu. Tunawapeleka nyumbani kabisa na huyo Ruto wenu. Sisi hatuogopi Ruto kwa sababu sisi hatuna deni ya Ruto, sisi hatukuli pesa ya Ruto. Ikifika 2027 ni noma noma. With or without IEBC, Ruto home. Ruto nyumbani, hata kama atasapotiwa na baba, wataenda nyumbani pamoja. Hatutaangalia hiyo. Mimi ndo nimesema, mimi naitwa William Jahome.